Muhtaram, mgeni wa heshima anatujia, inabidi tujiandae ili jambo hili tuweze kulistakabili ama tuweze kulipokea kwa heshima na taadhim. Basi tusikie khutba ya pili.
Tunaagana vipi mpaka kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ahbabi fillah, hakuna maandalizi ambayo ni ya sawa na ya kweli isipokuwa ni at-taubatu sadiqa, ni toba ya kweli. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujitoa na kujing'oa katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotukataza katika siku zote, lakini tujitoe, tujitakase kwa ajili ya kwamba tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tauba si mujarradi wa kutamka tu kwamba mimi nimetubia, Mwenyezi Mungu nisamehe, ndugu yangu kama nimekukosea nisamehe. Si hivyo tu, kuna masharti ambayo yanaambatana na kukubalika ile tauba. Jambo la kwanza ni annadam, ujute kwamba kweli mimi nimefanya kosa, nimemfanyia Allah subhanahu wa ta'ala makosa, natakiwa nirudi kwake, nijute kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika majuto yangu yaambatane na kujing'oa na kujitoa katika kosa nililolifanya, na niweke azma ya kweli kwamba sitorudia tena kufanya jambo kama hili. Kuna makosa baina ya Allah na mja wake. Hii ni siri kati yako wewe na Mola wako. Lia na Mola wako, umuombe msamaha kwa yale uliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yale wewe na ndugu yako, si kumtumia salamu kwa mtu, mwambie fulani ansamehe. Mfuate ndugu yako, wallahi mimi na wewe tumeteta, ni muda hatujazungumza, tusameheane ndugu yangu kwa yaliyopita. Na iwe ishara pengine chozi likutoke kwamba mapenzi na ndugu yako ilikuwa yamekatika, hamko pamoja. Kwa hiyo tusameheane. Lakini kila mmoja akijifanya ana kibri, yeye ni bora kwa kumkosea mwenzake, kwamba hawezi kumfuata na kumtaka msamaha, hatuwezi kufika. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam, mambo hayakuwa sawa katika dini, ila kuna mengine alitanazzal, hakung'ang'ania. Anapeleka ujumbe, anaandika min rasulillah, ujumbe huu umetoka kwa mtume kwenda kwa fulani. Wala wanasema hatumtambui sisi mtume huyo ni nani. Mtume hakuona shaka wala tabu kutanazzal, kurudi chini, kuona kwamba yeye ametenda, kwamba hata akijipunguza cheo chake hana haja. Akasema min Muhammadin, hili ujumbe huu umetoka kwa Muhammad bin Abdullah ila fulan kadha, Musailamatul Kadhab, au ila malik kadha. Mtume alikuwa hataki kuona kwamba masharti ambayo anaweza yeye akarudi chini na mambo yakaisha akajifanya mkubwa. Hapana, hauwi mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa lolote. Ili mambo yaishe, tanazzal, rudi chini, mfuate mwenzako nyumbani kwake, ni kazini kwake. Ndugu yangu, nimekuja kwa ajili yako tu, na nimekuja kwamba mimi na wewe wallahi hatusemi vizuri.
Nadhani hii ni miezi 4, miezi 6, ni mwaka, hatusemi vizuri. Nimetathmini nafsi yangu, nimeona kwamba sioni la msingi la kunipelekea katika hilo. Nimekuja kwako ndugu yangu, nisamehe kama nimekukosea, nisamehe. Nadhani itakuwa labda nimekukosea, na mimi ni mwanadamu dhaifu. Yameisha mambo na wala hujapungua chochote katika cheo chako, katika wadhifa wako, katika nafsi yako, wala katika kabila lako. Mtu anaweza akaja akasema tu, yani mimi hapa nilipo bwana, mimi nikamwombe msamaha Msambaa yule, nikamwombe msamaha Mdigo yule, hata siku moja labda ardhi ipasuke. Subhanallah, kullukum min Adam, nyote nyinyi mnatokana na Adam. Wa Adam min turab, na Adam katokana na mchanga. Hakuna mbora baina yenu kwa kabila wala kwa nini, illa bitaqwallah, ubora ni kwa ucha Mungu. Masahaba walimuona Bilali akipanda mtende, akipanda juu ya mtende, wengine wakamcheka kwa ile miundi yake alivyo. Maneno ya Mtume asema miundi hii ni miundi madhubuti mbele ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinachotafutwa ni pepo, wala si utukufu wa lolote. Kwa hiyo ikhwani fillah, at-taubatu as-sadiqa, toba ya kweli ni kumfata mwenzako ukamuomba msamaha ya kesha, sio kwani tatizo nini? Nishamwambia anisamehe, si basi nimepungua nini? Yani asema vile kwa maana, lakini haitoki moyoni kwamba kweli mimi nimesameheana na ndugu yangu.
Na ndo maandalizi haya ya uhakika ya kujiandaa ili tuweze kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Unaangalia ni taubatan nasiha, yani ni toba iliyokuwa ya ukweli, na si kwenda kutafuta ni mifuko ngapi ya mchele kwenda kujaza tumbo baada ya magharibi, sababu ndio imekuwa ada na tabia katika sehemu nyingi watu wanafikiria watakula nini na watafanya nini siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu hawafikirii ni ibada gani ama ni ibada ngapi watakazozifanya. Watu hawajitahidi, hawajiandae kwa vikao ama kwa visimamo vya usiku. Watu hawajiandae.